Yep. Naitwa Mangi. Oh yeah. My feeling make it. Hizo habari zako za kunipelekesha naomba leo zifike mwisho. Misondo ndo cha lako la kunipelekesha, heshima naomba ifike kikomo. Na
Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani.
Hey, vipi mwanangu, habari ya chuo?
Freshi kaka. Vipi, huko mnaendeleaje?
Freshi bwana, kuna mahali nadai kuwahi hapa.
Nane. Hawa watakuwa wameshaenda wapi kweli? Kaka. Eh, kaka eh.
Kaka, ni wewe?
Ni mimi kaka. Nimefika hapa kwa muda mrefu tu.
Hey, karibu sana kaka. Shwari?
Shwari kabisa. Alafu kaka, mbona mazingira yamebadilika hivi? Ama kila mtu alihama hapa?
Kaka, si unazifahamu zile shughuli zetu tu.
Eh. Ah, ni sawa. Mama yupo au shughuli zake pia?
Mama kasafiri huko Dubai kwa shughuli zake pia.
Vipi? Mjomba yupo au pia kasafiri?
Mjomba naye nilikuwa nimemwacha huko kwa shamba, ila sijui kama yupo.
Hebu nimwangalie huko shambani.
Ngoja kusaidia funguo huko. Mjomba!
Unaona huu mguu? Nilikuwa nakuja kwenu.
Kwetu hii masaa hii bana ni masaa ya sherehe, mtu wangu.
He, kwani hata umeelewa?
Kinachokushangaza ni nini, shoga yangu? Hii maisha mtu wangu ni fupi, ni ya kuenjoy. Nalewa nakuja na bebwa.
Jamani, kwani siku zote wewe ni kulewa?
Achana na mimi, hii ni maisha yangu. Nini kinakusumbua?
Mimi kuna kitu nilikuwa nakuja kukuambia, lakini sioni kama nitakuambia ukiwa umelewa. Kuambia siku nyingine.
Sitaki kujua pia mimi. Mi shinda yangu ni pesa na sherehe, mtu wangu. Shinda yangu ni pesa na sherehe, kwani kuna nini ingine kama si pesa na sherehe?
Haya basi, bye.
Ona huyo mwangalie, anakuja kunipea mambo ya kijinga kijinga. Kwenda huko, wana ni kwa zangu. Maisha ni yangu, wewe msichana, shughulika na yako. Nikilea pesa ni yangu. Mi shinda yangu ni pesa na sherehe, mtu wangu.
Yeah. Nikikuona nyota za shuka, tabasamu lako ni kama kuu na kutia ndani ya moyo wangu, I can't go na kuita wangu, nililapo usiku na mchana.
Alafu kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Jana tulipopatana na yule kijana, leo umemwangalia afu ukasmile, kwani kuna nini?
Hamna bwana. Pia nyinyi mlimwangalia.
Ni kweli tulimwangalia, lakini wewe ulimwangalia sana kutuliko.
Anyway, achana na hayo rafiki yangu. Naomba kuondoka rafiki yangu. Tutapatana siku nyingine.
Basi tutapatana siku ingine.
Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani ila wanafia njiani. Wapo wanaotamani, wanaotamani ila wanafia njiani.
Nini rafiki yangu, mbona wanishangaa?
Mbona nisikushangaa rafiki yangu? Hivi unakumbuka vile jana ulikuwa unajielewa kweli? Unakumbuka vile ulikuwa umelewa rafiki yangu? Hukuwa unajielewa, hukuwa unajua mbele wala nyuma. Lakini hiyo mitindo utaacha lini rafiki yangu?
Hamna bana. Si unajua shinda yangu ni pesa tu. Unajua nikipata pesa mimi huyo kwa sherehe, hapo maisha na enjoy.
Si sherehe itakuwa rafiki yangu.
Hamna tu rafiki yangu, sherehe tu ni maisha.
Haya basi, acha nikulishe uondo. Okay. Mambo iko hivi. Unakumbuka yule mkaka fulani tulikutana yeye ile siku?
Yule mkaka kavaa koti la suti na begi mgongoni.
Huyo. Huyo mkaka
Alikubamba ama nini? Mapenzi itawaua wanangu.
Kweli, ila huyo mkaka nilistukia tu kumpenda. Sijui nitampataje ama connection yake nitaipata kivipi, ama una namba yake unisaidie.
Usijali rafiki yangu, nitakusaidia. Si unajua mimi mtu wa maadili. Mimi ukinipea tu kazi na kutengenezea tu rafiki yangu. Usijali, hiyo isikusumbue.
Ni sawa, acha nikuaminie.
Wala usikuwe na shaka rafiki yangu. Mi mwenyewe hapa nitajiodoa niende nimtafute na nitampata.
Naondoka. Hiyo ndio tu nilikuwa nakuja kukuambia. Naondoka.
Haya, ni sawa rafiki yangu. Kwaheri rafiki yangu.
Kwaheri ya kuonana.
Tupatane wakati mwingine. We, si mapenzi itaua watoto wa wenyewe jamani. Mapenzi itawaua. Mi nilisema shida yangu tu pesa na sherehe. Mapenzi mimi mi mapenzi, ai mi mapenzi ingenisumbua. Mi hadi anakumbuka kijana mwenye tulipatana naye kwa juu ya mapenzi. Gai. We, acha tu nitamtafutia yeye. Alafu si leo nilikuwa na phone. Kuna rafiki yangu aliniambia nimpigie tuende sherehe. Acha basi. Acha basi. We. Sasa ai, hata kama muda umeyoyoma acha nimpigie. Ah, hello bestie. Uko za wapi? Ah, masaa ni ya sherehe. Hii ndio kidhaa ya sherehe.
Yeah. Yeah. Nikikuona nyota za shuka, tabasamu lako ni kama kuu na kutia ndani ya moyo wangu, I can't na kuita wangu. Nililapo usiku na mchana, uwazi wako unanitesekesha. Hakika mapenzi hayawezi fungwa, siri ya ubuni ndani yangu umepajua.
Mwenyewe. Karibu sana dada. Asante sana dada. Naomba unisaidie mchele, kitunguu, viazi na mafuta ya kupikia.
Mchele kilo ngapi?
Kilo 1.5. Asante. Alafu naomba kuuliza aje, unalipa kutumia simu? Naomba uniwekee namba yako. Umepata? Okay, nimeshukuru.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa.
Kwema utoka?
Ni kwama ila nimetoka dukani kununua kitu fulani hapa.
Haya sawa. Yaani nilikuwa nimekumiss, afadhali hata tumepatana.
Ah, pia mimi nilikuwa nimekumiss sana.
Hivi baby, utakuja lini nyumbani? Ni muda hujakuja nyumbani kweli.
Usijali babe, nitakuja tu.
Haya, lakini baby, wewe kila siku unaniambia utakuja nyumbani, ufiki. Ila sasa, make sure umepanga ratiba zako vizuri. Si unajua nakupenda baby. Usinifeli.
Ni sawa basi.
Haya. Alafu baby, nataka niwahi kazini kwa mama. Si unazijua?
Ina shida, tutapatana tu nikipanga ratiba zangu.
Haya.
Mwituni.
Ona hiyo ni cheese. Cheki, angalieni kuna status ingine niliview leo. Hiyo nayo inaingia beach, naona ni ya cheki hiyo. Hii ni chizi, hii ni chizi mtu wangu. Ah, sasa ndio tunataka kwa public.
E-Tunes on the beat.
Ukiwa na do unaenda una
Vipi, unamfahamu huyo msichana?
Yupi huyo? Naona ni watatu.
Huyo yupo pembeni upande wa kushoto.
Huyo simfahamu, ila naweza kupea location.
Location tena ndugu yangu. Si umeniambia umfahamu?
Naona sana na rafiki yangu, hivyo basi naweza kuconnect naye.
Oh, ina maana hapo yupo rafiki yako hapo kwa hao watatu.
Huyo yupo katikati na rafiki yangu.
Haya sawa, haina noma. Ukiongea naye nitakuwa nasubiria.
Haya, fresh.
Ah, fiti. Samahani dada. Dada samahani, nakuita. Mambo.
Poa.
Nimekuita kwa muda mrefu. Sijui ulikuwa unanisikia ama ulikuwa unagairi.
Okay, ni sawa. Kitu ya muhimu sahii nimesimama kukusikiza. Unaweza niambia chenye ulikuwa unataka kuniambia?
Hivi, wewe ni wa maeneo haya kweli?
Asha, ila mimi ni wa kijiji cha pili.
Aha. Kumbe kijiji cha pili kuna warembo kama nyinyi. Ila kwa muonekano wako, naona wewe ni mrembo sana. Macho yako yanapendeza, rangi yako yenyewe inavutia. Ila ningeomba tujuane. Utajali.
Haya, tunaweza juana. Mwenzio hapa anaitwa Bella.
Mi hapa naitwa Young Champe. Naomba unipe namba yako.
Hii hapa.
Haya sawa, nitakupigia tuongee.
Haya, ni sawa, muda wote utanipata. Basi nadai kuwahi mahali, tutaonana.
Sawa.
Wapo wanaotamani mapenzi na mali, wanaotamani hivi alomba mbingu walwazani kweka tajiri na masikini, hapo mbona
Samahani dada.